Me tell you, kuna watu wanaomba while it is convenient, ya kwamba nimeona nimemaliza kazi nikaona sasa naweza omba. Hebu nisikie na msikie vizuri vile Mungu alikuwa ananihudumia. Unasikia hiyo statement? Hata vile unaenda mbele za Bwana, hata kama huongei na mtu, unasema ndani yako, sasa sina kitu cha kufanya, sasa naweza omba. Unaona vile umetambulisha hilo ombi mbele za Bwana ya kwamba kama si vile kazi imeisha, ungeomba. Na unasema nimewashika. Haleluya, nimewashika, si mimi, ni Roho Mtakatifu. Na hata mimi nimepitia hapo, rĩu ndirĩ ũndũ ũngĩ ndakiria gwĩka, nĩndathambia indo, nimeosha vyombo, nimefanya nini ingine, nimeosha nguo, na unasema hivyo, na ni Mungu unaambia sasa naweza omba. Hiyo maombi inaambiwa mbinguni null and void. Ndiposa tunaomba na hakuna kitu inafanyika. Ni aje tu utakuwa ukiomba wakati hauna kazi? Hiyo ni kumaanisha aje? Unastahili kuomba alafu ufanye kazi. Haleluya. Uombe ufanye kazi, si ukimaliza. Wacha nikupatie example right now. Kuna watu akimaliza kazi zake, saa hiyo ndio uko muhimu sana katika maisha yake, hata atakupigia na unajuanga wewe wajatagolelea hata rinondo wagwe wakati huo mko na yeye, hata akipigiwa saa hiyo hiyo atakuacha hapo, hata kama mlikuwa mmenunua chai ataacha, amepigiwa ako na shughuli, lakini wakati hana kitu cha kufanya, saa hiyo ndio anakujanga. Unaweza sikia aje? Hata kuna wajuanga marafiki kama hao ya kwamba wewe wanyendagorera atarĩ na ũndũ wagwe, wakati anataka kupoteza time ni wewe anapigia simu. Hey, Mungu si wa kupoteza. Hey, my friend, ati ukitaka kupoteza time unaenda kwa Bwana, lazima uanze na yeye in the name of Jesus. That is why tunaomba na hakuna kitu inafanyika na maombi inakuwa ngumu sana, kwa sababu Mungu anajua uko hapa, sababu uko na kitu cha kufanya, na pia mwovu shetani anajua ya kwamba ukikosa kitu cha kufanya unaweza mwendea Bwana na yeye anakupatia kitu cha kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Exodus 5:5. Biblia inasema ya kwamba wana wa Israeli wakati walikuwa wanamwambia Farao kupitia viongozi wao ya kwamba wanataka kwenda ili wakamwabudu Mungu wao, Farao alisema waongezewe kazi. Hey, Bwana Yesu asifiwe sana. Mwovu shetani atahakikisha it will never be convenient with you kwenda kuomba. Kwa hiyo atakupea kazi. Pharaoh also said, look, the people of the land are so numerous and you would stop them from working. Ehe. So wapea kazi mingi. That day Pharaoh commanded the overseers of the people as well as the foremen. Tunaendelea, don't continue to supply the people with straw. Walipewa, unajua hii story, walipewa kazi nyingi. So kama unakimbianga kwa Bwana, mwovu shetani anajua anakupea kazi nyingi such that it will never be convenient with you. That is why ninakuambia ni afadhali kuweka agano na Bwana ya kwamba wakati huu nitakuwa nikikuja mbele zako kuomba,